Wanavyotusomesha mashehe zetu hawa, wakati mwingine eneo linaweza likawa ni dhalili sana, ila kwa sababu ya watu waliohudhuria kama hao bwana wakubwa, Sheikh Sharawi, Sheikh Haji, Sheikh Hudhaifa, na wote ni mashehe zangu, Sheikh Saidi, Sheikh Haruna, Sheikh Abdullah na wazee wangu, basi lile eneo likapata sharafu na utukufu kwa sababu ya watu waliofika. Sharaful makani bil makini. Wakati mwingine eneo hata Madina kule kuitwa Madinatul Munawwara ni kwa sababu Mtume alikwenda wapi? Akahamia Madina. Kule kufika Mtume basi ikaitwa Madinatul Munawwara kwa amri ya Sheikh Sharawi, kwa sababu sisi wengine Mwenyezi Mungu wallahi hajatupa kabilia na saitara ya kuzungumza. Na mbaya zaidi, ukitanguliwa na mtu ambaye anakushinda maalumati, anakushinda ilmu, anakushinda kila kitu, anakushinda umri, kwa kweli unatafuta njia ya kupita, nitapitia wapi hapa? Unapigwa Kiarabu, unapigwa Kiingereza, unapigwa balagha, mambo ya iltifati. Mimi Hassan Madua kweli nitaweza kupata njia za kupita, lakini kwa sababu ni dua zao hawa mashehe na amri ya Sheikh Sharawi, basi niseme kidogo ili yeye afunge, na hivi ndio amelelewa na wazee wetu.
Pita nyuma.
Mwalimu wangu Sheikh Hudhaifa ametuambia tuamke kiroho, na mimi siwezi nikaanzisha lingine kwa sababu sikujaliwa kuanzisha lingine wakati shekhe ameshafunga. Alipata kusema Imamu Subki kwamba ibaratuna shattan wa husnuka wahidun wa kullu ila dhaka algamali gamalu. Wakati mwingine maelezo yanaweza akawa ni tofauti, maelezo ni mengi, lakini ikakusudia ni kitu hichi, kitu kimoja tu. Kwa amesema Sheikh Hudhaifa yale nitakayosema ndio kasema yeye, kwa sababu sote tunaambiana, tunaelezana ili mambo yawe ni mazuri, kutuelekeza kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Sheikh akatuambia kwamba tuamke kiroho. Mimi niachukue maneno haya niyapeleke kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Mtume alikuwa akiingiliwa na mwezi huu mtukufu wa Shaabani, anawaambia maswahaba zake, tahiru anfusakum wa ahsinu niyatakum. Moja ya mambo ambayo ni mwamsho katika maisha yetu, Mtume anaelekeza akisema, ulikuwa ukiwafikia katika maisha yake mwezi huu wa Shaabani, anawaambiaje? Tahiru anfusakum, safisheni nafsi zenu kunako hasad, safisheni nafsi zenu kunako nongwa, safisheni nafsi zenu kuhusu roho mbaya, safisheni, safisheni, safisheni. Lakini wafanye nini? Wa ahsinu niyatakum, na nia zenu mzifanye kuwa nzuri. Akionyesha Mtume ile sharafu ya mwezi tulionao. Sasa maneno yangu haya tupeleke, kwa sababu unaona Waislamu katika kitu kimechoondosha adhama kwa ummati Muhammad, adhama, na haya mambo nitakiwa yazungumzwe sana. Kwa kweli tumekuwa na tabia ya kuacha vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutulazimisha navyo tufanye. Ndio maana kuwa katika umma wa Kiislamu unapotea, kwa sababu ni amri ya Mungu sisi Waislamu tumiliki kuwa. Anasemaje? Wa a'iddu lakum mastata'tum min quwwa, ishini maisha yenu yoyote, fanyeni mambo yote yoyote, hakikisheni kwenye maisha yenu ummati Muhammad mnapata kitu kinachoitwa kuwa. Mimi sidhani kama tungeushika msingi huu kisawasawa, hawa Israeli wangechezea Gaza. Yaani tuwe tunakuwa kwenye imani, tuwe tunakuwa kwenye uchumi, tuwe tunakuwa kwenye nini, kwenye maendeleo sisi kama Waislamu, alafu katokee ka nchi kama ka Israeli eti kaende kakaisumbue Gaza, ambao kila mmoja anatambua kwamba Gaza ni qiblatul ula fil Islam. Au hamuelewi? Kiko sawa hicho? Kibla cha kwanza cha Waislamu. Gaza ni ardhul anbiya, Gaza ni ardhul muslimina. Hawa Wazayuni 300,000 400,000, ni kweli kwa dola zilizopo za Uislamu duniani wanaweza wakasubutu kutaka kujenga kanisa katika ardhi kama Gaza. Kwa sababu gani?
Tumepoteza kuwa na nguvu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tumiliki nguvu hiyo. Dr. Haruna Sha'rawi anafahamu. Leo duniani huwezi ukawataja wanaharakati wa karne ya 19 na 20 katika mji wa Misri ukamwacha Asayidi Sabiq. Yaani kama unatafuta wanaharakati ambao wamefanya mapinduzi makubwa katika nchi ya Kiislamu karne ya 19 mwishoni au karne ya 20, huwezi kumwacha Asayidi As-Sabiq ambaye yeye kitabu chake maarufu ni nini? Fiqh Sunna, eh? Lakini ana kitabu chake kingine kizuri sana amekiita Anasirul Quwwa fil Mujtama'i Al-Islami, kwamba sisi Waislamu ile nguvu aliyotuambia Mungu tuimiliki sisi kama Waislamu tunaipataje? Kwa sababu jamii yoyote, mtu yoyote, huwezi ukaitengeneza jamii ikapata nguvu au ukamtengeneza mtu akawa na nguvu kwa kitu kimoja, haiwezekani. Pale akawa amenukuu kanuni, nimalizia ili nimpe shekhe, ya msingi sana katika ilmu la aqaidi, inaitwa qaidatul lutfi. Na hili neno ili tuweze kuelewana, si hatukujaliwa makorokoro shekhe, kwa Kiswahili kingi, ili tuweze kulifahamu hili neno vizuri, qaidatul lutfi, moja ya kitu kitakuwa kama ni nyenzo kwa sisi umma wa Kiislamu kurudisha kuwa Mungu aliyotuambia. Ili tuweze kuelewa kanuni hii ni kwamba leo mtu yoyote mwenye akili ambaye akili yake inafanya kazi sawa sawa hawezi akamwamrisha mtu yoyote aweze kufanya jambo bila kumpatia misingi ya kumrahisishia kufanya jambo hilo. Hata Mungu kama alivyosema Sheikh Udhaifa, yeye ametuambia nyinyi wanadamu nimekuumbeni, lakini nataka mfike kwenye ukamilifu na muweze kuingia janna. Katika hilo Mungu mwenyewe, kwa sababu tayari akili yako yenyewe inalazimu, akampa mwanadamu zile mukaddimati ziweze kumfikisha mwenye nini kwenye natija. Na kwenye ilmu ya mantiki tunajua kwenye ilmu alqiyas, mukaddima ukiwa ni mbovu sawa, katika ile mukaddimatu sughra wal kubra, hata natija yenyewe lazima iwe ni mbovu. Sisi tunaelewana vizuri? Yani utangulizi kuwa ni mbovu, hata natija yenyewe huwa inakuwa ni mbovu. Sasa Asayidi Sabiq, nimalizie katika misingi aliyoieleza inayoweza kutuletea muamsho wa kiroho ili tukamiliki nguvu anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akazungumza umsingi ni muhimu sana, na hichi ni kiungo muhimu ambacho kimesimamia vitu vyote, na ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam umepoteza kiungo hicho, ni kitu kinachoitwa unsurul iman, kiungo cha imani. Leo mtu akiwa ana elimu, kwa sababu katika vitu vinaleta kuwa katika Uislamu, elimu imo, iktisadu imo, akhlaqi imo, imani imo. Kwa hata kama utakuwa na elimu kubwa, ukawa na elimu nzito, lakini ukakosa hichi kiungo, wewe ni jambazi. Hata kama utakutanguliza kwamba bwana wewe tusimamia uchumi wetu, lakini imani ikawa hamna katika uchumi wako, wewe ni dhalimu. Na ndio maana utaona hata Mtume wakati anafanya mapinduzi katika mji wa Makka na hata alipofika Madina, kiungo chake kikubwa kilikuwa ni imani. Sasa imani, ndugu zangu, unatengenezwa na muamsho kama alivyotuambia Sheikh Hudhaifa. Hivi ni kweli leo unafika mwezi wa Shaaban, tuna Ijumaa ya pili, wewe kama Muislamu, sababu kuelewana vizuri jamani, tumesema katika anasirul quwwa, cha kwanza ni nini? Nguzo ya kwanza ni imani. Sasa leo Shaabani, leo ni Ijumaa ya pili, umefunga siku ngapi kama Muislamu? Wakati Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama salaf salih walivyosema, haya maneno amenukuu al-Imamu Sajjad, ilikuwa ikiingia Shaabani anawaita sahaba zake, anawakusanya, anawaambia atadiruna ma hadha shahr, mnaujua huu mwezi wa Shaabani ni mwezi gani nyie ummati Muhammadi? Hadha shahrun, huu mwezi kana nabiyukum sallallahu alayhi wasallam yaul Shaabanu shahri, yani mtume huu mwezi wa Shaabani anaunasibisha kwamba ni mwezi wake.
Alafu akanukuu maneno ya babu yake kutoka kwa baba yake Amirul Mu'minin Ali alayhi salam kwamba man swama Shaabana hubban linabiyikum wa taqarruban ila Allah qarrabahu Allahu ila karamatihi yawma alqiyama wa awjaba lahu aljanna. Shaabani hii ukaipokea vizuri wewe Muislamu, ukafunga, ukafanya na amali za kheri. Ali anasema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusogeza katika karama zake, lakini moja kwa moja kama utafanya vizuri itakuwa ni sababu ya wewe kuweza kuipata janna. Ndugu zangu, nisilepeze na si ya kujaliwa kusema. Leo ni Ijumaa ya pili ya mwezi wa Shaabani. Kama hujafunga uanze kufunga. Sisi tunaelewana vizuri? Na kama haujilazimishi kufanya amali za kheri, lazima ufanye. Hakuna kitu hatuwezi tukarudisha sisi kama Waislamu nguvu katika umma kwa mpango wowote. Kwanza kama hatujaanza kupigana na nafsi zetu kuweza kuingiza imani katika nafsi zetu. Netanyahu ni mtu mdogo sana shehe, mbele ya Uislamu. Yule Waziri Mkuu ni mtu mdogo sana kwa Mungu. Tulikuwa tuna uwezo tunamtuma mtu mmoja kwamba Gaza leo inasumbuliwa, mtu mmoja anasema piga huko. La ilaha illa Allah, basi dua inatosha na Gaza inanusurika. Basi naona muda umeisha. Sheikh, njoo umalizie bana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.